Maendeleo hapo Ol Kalou. Wewe tulikuchagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 4 kabla Kiaraho hajaaga, ulikuwa wapi? Hii maendeleo unasema utafanya kwa miezi 8, miaka 4 ulikuwa wapi? Wewe tumekujua na tumekuchanuka. Wewe, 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 tunakuheshimu lakini wewe William Ruto, wewe tunakuheshimu lakini Ol Kalou ndio huyu William Ruto, huyu hapa. Wewe William Ruto, wewe, wewe, tunakuheshimu lakini wewe, wakiongozwa na seneta ya Nyandarua Gitungati Kagwa Methu.
Nyandarua Senator John Methu's attacks on the president frequently, they may land him into trouble. I'm told there is a plan by the government to allegate him, wamtafutie makosa, wamshike siku ya uchaguzi wa Ol Kalou. So this bold senator who always tells off the president is in trouble. He may be arrested on the vet day of the Ol Kalou by-elections. Siku ya Alhamisi amelengwa, huenda akashikwa, so that without kumshika yeye hata wizi haiwezi fanyika. So taarifa za chini ya carpet ni kwamba if he continues attacking the president, you know he doesn't fear the president. He always say he respects him but he doesn't fear him. He may be arrested. So ni taarifa za chini ya maji. Tumesikia taarifa kama siasa hapo. Tumefichuliwa kwamba huenda akashikwa hivi karibuni, at least siku ya uchaguzi ama Wednesday jioni. Do you know who is John Methu kweli? John Methu ni yule ambaye haogopi rais. John Methu ni yule ambaye hajui rais ni kusema nini. Do you remember siku ambayo alimsomea rais kama mtoto mbele, macho kwa macho? Do you remember this? Najua wengi mmesahau. Do you remember akisomea rais macho kwa macho? Listen to this.
Telling you, Mr. President, mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama senator wa hapa. Sasa nikisema Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza, tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndonyonjeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi na
This is the kind of boldness we need. Hawa ndio viongozi tunawahitaji ambao hawaogopi. Wanasema ukweli macho kwa macho, face to face. Anaambia rais, mimi kwa kweli nakuheshimu, lakini sikuogopi. I love to tell you the truth. Sasa mpaka amefunza wakaaji wa Ol Kalou, wakaaji wa Nyandarua, pia wao hawaogopi rais, lakini wanamheshimu. During the campaigns, kuna siku ameambia rais face to face, akamwambia na wakazi wakamwambia, "We respect you but we don't fear you." So with the information we are getting is that they are planning to arrest him the by-election if or siku hii ya by-election on Thursday wanataka kumarrest Thursday, Wednesday jioni so that waibe kura ama Thursday siku ya uchaguzi. That is the information we are receiving.
But remember, si mchezo. John Methu si mchezo. Gatungati si mchezo. I guess you know him. If we had such senators, Methu, Richard Onyonka, and the rest, Sifuna and the rest, Kenya ingekuwa inaendeshwa vizuri sana. Tumekuwa na viongozi kama hao, very bold, who doesn't fear, who doesn't care, he just tells out the truth. Kenya ingekuwa imeenda mbali sana. Do you remember this clip? Kuna hii clip ambayo ameambia Ruto juzi tu akiwa katika kampeni pale Ol Kalou. Just listen to it and please make sure you leave a comment, you subscribe so that we can grow together as a family. Na niliwaambia, niliwaahidi nawapa. I'll make sure taarifa zote unazipata. Hata magazeti niliwaambia simulipata. Kila siku asubuhi magazeti ni hapa ndani. So please make sure you subscribe as we grow as a family.
Tenga na huyu kama wetu. Kitu gani kitatutenga na huyu kama wetu? Ni pesa, ni Kasongo, ni pesa, makofia, ni pesa, ni Ichung'wa, ni Kiunjuri. Nĩ mũregete biũ, nĩ mũregete biũ. Ithe mũtiaugire nĩ mũigĩte kura yanyu. Wapinduria Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa.